Hao ni intruders that I welcome within my team to help me pursue my campaigns in Njiru. And now they are ending up doing childish issues in my group. So nakomesha hii tabia, si tabia mzuri, na huyo hawezi kuwa kiongozi ambaye analeta propaganda. Say that right now, Nairobi, we need leaders that champions the agenda of people. Here in Njiru, where I stand here, we need a lot of development that requires a serious leaders, not leaders that spread propagandas and rumors everywhere. People of Njiru, of Nairobi and Njiru at large does not need propaganda. They need development. And that's why I also disagree with the MCAs that were called, that they made their decision to impeach the governor. But later on, they were bought by money, or they were called somewhere and given something not to impeach the governor. And it is in the real sense, the governor is not working as compared to the NMS. During the NMS, Nairobi was clean. The garbages were collected in an organized way. Right now, Nairobi is like a dumping site. So we need leaders. We need serious leaders that can transform our youths who are jobless, our women that need empowerment. So I urge the people of Nairobi and Njiru, let us not be deceived with handout. Hii handout ndio inaleta shida. Hii handout ndio inafanya hatuwezi pata maendeleo hii nchi. So this time tusidanganywe na pesa, tupige kura tukijitokeza na tusidanganywe na pesa. Pesa haiwezi leta maendeleo because sasa nikikupatia 50 bob, sitakupatia hiyo 50 bob forever. So we need to be taught, we need to realize our mistake and don't repeat those mistakes. So me, people of Njiru, I will stand at the gap now that I will change this world within a short time possible. I don't want to give fake promises, but I will do as I speak. What I speak is what I'll do. So just give me chance, I lead you. Don't listen to those propagandas that are being spread in the groups of Njiru for Change, but listen to me and focus on me, and I will deliver as I promise. Thank you so much. You are great people. Now, I thank you so much. Let make Njiru a better place. Thank you so much.
Kabla umalize mheshimiwa, message yako ni gani kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto na Honorable Mzee Raila Amolo Odinga kuita ma MCA wapate nafasi ya kuelewana na Mheshimiwa Governor? Una feel ni nini iko mbele?
Mimi napinga hiyo mambo ya kuita ma MCA. MCAs walishaamua kwamba huyu governor hafanyi kazi. Ni nini tena ilifanyika wakati waliitwa pale na viongozi wetu wakachange mind kwamba Sakaja sasa ni mzuri. Tuwache kununuliwa, tufanyie wananchi kazi. Hatuwezi wekwa kwa corridor somewhere tunaongeleshwa sisi ma MCAs, alafu baadaye tunaamua sasa Sakaja sasa ni nyeupe kama pamba. Hiyo si ukweli. Hiyo si ukweli. Kwa nini ilifanyika before tuitwe? So these are corrupt MCAs. They should realize their mandate, the reason why they were elected. Si ati unaitwa. Kiongozi ni ule ambaye anaamua. Kama ni mbaya, ni mbaya. Si ati unaelekea mali moja, unaelekea upande moja. Ati umeona pesa. Pesa hiyo wewe ndio itakusaidia kwa mfuko yako. Lakini hao wananchi wenye wanateseka hapa hawana mahali pa kufanya biashara, watoto waendi shule. Kama hapa Njiru tuko tuna shule ingine hapa yenye watoto wanaenda shule lakini wanarudi wamechafuka. Lakini wako na viongozi ambao wanafaa waweke hiyo shule vizuri. Sasa mi nasikia vibaya kama ma MCAs wote wa Nairobi waligundua kwamba gavana hafanyi kazi vizuri, alafu baadaye sasa wanaitwa baadaye wanaongeleshwa, sasa huyo gavana anakuwa mtu mzuri. Hiyo ni tabia mbaya na hiyo ni kusaliti wananchi, na hiyo tabia hatutaki.
Tunataka kiongozi ambaye anasimama na wananchi. Ndio maana mimi sasa nasema ya kwamba mimi napigania mama mmoja ambaye anaitwa Agnes Kagure, ambaye yeye ndiye atanyorosha hii Nairobi, kwa sababu mama ni ule ambaye anaelewa shida ya wamama. Mama ni ule ambaye yeye ndiye anaelewa shida ya nyumba. Ndio maana ya kwamba watu wengine wanasema afadhali baba yako akufe lakini uachwe na mama, kwa sababu mama yako atakuangalia, yeye ndiye anasikia uchungu. So mimi I'm advocating for Agnes Kagure akuwe governor wa Nairobi, kwa sababu yeye ndiye anaelewa shida ya wamama, anaelewa kwamba watoto wanafaa ende shule, yeye ndiye anaelewa ndani ya nyumba yote mpaka kwa jikoni, kila kitu. Sasa this time tupatie mama aongoze Nairobi, kwa sababu mi naangalia hizi kaunti zote ambazo zinaongozwa na wamama hawana issue. Kiangalia na Homa Bay iko sawa, nikiangalia Embu iko sawa na Nakuru. Sasa mi nasema ya kwamba sisi wote this time Nairobi tujaribu Governor Agnes Kagure ambaye kuna roho safi ya kusaidia vijana, ambaye kuna roho safi ya kusaidia wamama na wazee, ili tujenge Nairobi ikuwe mahali sawa, kwa sababu hata mahali nimekaa hapa kwa estate hii barabara inafaa ikuwe na lami ama ikuwe na cabros, na ni vumbi, hata hawa watoto wanacheza kwa vumbi. Hii ni ugonjwa mbaya sana. Tembelea huku juu, takataka zinatupwa kwa barabara na viongozi wako. Hii si mji, hii si kijiji, hii ni city. And Nairobi is the largest city in Eastern Africa, which means it should show the good example to other cities. So shida yetu ni kwamba viongozi wenye tuchagua hawafanyi kazi vile wanafaa wafanye. Sasa this time tusidanganywe na pesa. Najua pesa itamwagwa. We kama ni ule ambaye alishachaguliwa na anakupatia pesa, kula, kwa sababu hiyo pesa alifaa afanye nayo maendeleo na aliweka juu ya kampeni. Akikupatia pesa kula, lakini wewe upige kura kwa njia inayofaa. Asanteni sana, Mungu awabariki watu wa Njiru na watu wa Nairobi.
Mheshimiwa, do you think that maendeleo kukosa ground ni uteketefu wa ma MCA ama ni governor ndiye anasababisha?
Ni MCA ndio haelewani na governor, na ndio maana napinga hii issue ya vile waligundua ya kwamba governor is against development. Pesa inafaa itoe kwa county na mwenye anafaa atoe hiyo pesa ni governor. Ili pesa ifike hapa chini ni MCA ndiye anafaa pressurize ule governor atoe pesa. Sasa kama waligundua huyo governor atoi pesa ya maendeleo, mbona sasa sahii wanasema ni meupe, nyeupe kama pamba? Na wakati ule ambao before waitwe sasa governor alikuwa mbaya. Wakati wameitwa kwa mnada pale, sasa governor ni msafi kama pamba. Hiyo ni tabia mbaya na tuwezi kubali hiyo tabia.
Okay, tunaona kama unampigania mama Agnes na tunajua in 2027 majaliwa Mwenyezi Mungu unaenda kukuwa MCA wa area hii Njiru. Na iwapo issue itakuwa kama same na governor tulie mwenye tuko naye sasa hii, what next? Message yake itakuwa gani? Unaweza mprepare?
Mimi nikichaguliwa kama MCA hapa na nimechaguliwa na governor, mimi sitaangalia wananchi wenye ninawakilisha kwa bunge wanateseka na pesa iko pale kwa county yenye inafaa isaidie wananchi na nimenyamaza. Hiyo sitakubali hata kama nimemsifu saa hii, lakini akiingia aanze kuregea regarega kama huyu mwenye anaregarega saa hii, sitakubali. Watu wananchi lazima wapate kenye inafaa wapate, kwa sababu wananchi walitu trust wakatupatia kura zao ili tubadilishe maisha yao. Na kitu mbaya ni kwamba we wakati ulikuwa unapiga kura unadanganywa na pesa kadogo hivi upigie MCA kura ama mbunge, ulikuwa unasherekea, lakini saa hii mwananchi analia, na hiyo pesa yenye walikuwa wanawapatia saa hiyo hawawezi wapatia. Mnalia, lakini hao wanaendelea kujaza mfuko zao. Sasa sisi this time kama watu wa Njiru, we need change, and Nairobi we need change. Now the only person I'm advocating to get the gubernatorial seat of Nairobi is Agnes Kagure. He's the best candidate, he's the preferred candidate to be the leader of Nairobi County, because I've worked with her and I've tested her. He has a good heart, he is very generous, and we need generous leaders And Nairobi also need a manager.
Maybe tu kwa ya mwisho tu, maybe tukimalizia, kwa wale wanayesema kwamba impeachment ya Sakaja inasponsiwa na Babu Owino, do you think ni ukweli ama ni?
Babu Owino hawezi sponsor the impeachment of the governor. He's not concerned with the county. Babu Owino ni MP.
Yes.
Hana interest ya impeachment na hana pesa ya kupeana hao ma MCAs wafanye hiyo kazi. Hiyo ni uongo. Au ma MCA walikuwa na maamuzi mzuri, alafu baadaye wakaharibu. Mimi naambia wananchi wa Nairobi, hii ma MCAs wakirudi hapa ati wanataka kura, wafukuze, kwa sababu hao walipelekwa pale kwa mnada wakapewa pesa, na hiyo pesa haikuwafikia. Hiyo pesa wanajenga nao mafamilia yao. Hamkuchagua hao watu waendelee kujenga mafamilia zao, tumbo zao ndio iendelee kumea, lakini wewe unaanza kulia shida. Uliwapeleka ili wawakilishe shida zenu, na hiyo shida zenu ndio mimi nikienda pale nitahakikisha kwamba tumeishi vizuri, na hizi mabarabara zote za Njiru tutaendelea, tutatengeneza vizuri, na tutahakikisha kwamba mnapata maji safi, na hizi barabara hii takataka inamwagwa hapa, tutahakikisha hapo tumetengeneza vizuri, na street light zote tumeweka ili watu wetu wafurahie uongozi ambao walipeleka.
Maybe tu la mwisho sasa, maybe kwa siku zako 100 ukichaguliwa, Wananjiru watarajie nini?
Mimi nataka kuambia Wananjiru wote, mimi nikiingia kwa hii kiti, mzazi yeyote asifikirie kununua vitabu ya exercise books. Mimi sitaki kuona mzazi yeyote nikiingia kwa hii kiti, mzazi bado anaenda kwa bookshop kununua vitabu vya exercise book ya mtoto. Hiyo nitahakikisha kwamba kila mtoto nampatia vitabu kwa hizo mashule ili tupunguze mizigo kwa wazazi. Mzazi labda aende anunue textbook, na hizo ma textbook inafaa pia zipelekwe pale kwa shule. Lakini nitahakikisha kwamba wazazi wanapata hizo zote, vitabu, kalamu na kila kitu ambao mtoto anafaa apate ili watoto wetu waende shule. Mara mingi tumelaumu vijana. Wao vijana, mimi nasemanga hao vijana watu wazuri sana, si wezi. Hao vijana hawana tu kazi ya kufanya. If this youth are engaged, wapate kazi ya kufanya, they cannot involve themselves in criminal issues. Because wewe kijana wako anapigwa pale, umesomesha kijana vizuri, amemaliza university, alafu sasa wewe hujampatia kazi, na kazi sio mistake ya mzazi, serikali inafaa mpatie kazi. So vijana, we need to empower them ili wakuwe na pesa kwa mfuko na wakuwe na kazi zao, ili hii mambo ya uhalifu iishe.
Maybe tu la mwisho tukimalizia, kama uko na lolote, ongelesha watu wako wa Njiru.
Okay, mimi kinaambia watu wa Njiru ni kwamba this time mimi nimeamua na mimi sitingiziki, na mimi naenda na hii kitu mpaka mbele kwa mwisho. Hata wanapeleka propaganda kwa hiyo group yangu yenye natengeneza, wapeleke tu hiyo propaganda badala ya kuangalia zama propaganda zao, mimi naangalia vile watu wa Njiru wanaweza ishi vizuri. Mimi nitahakikisha kwamba mmepata maji safi watu wa Njiru. Nitahakikisha kwamba watoto wetu wameenda shule, kwa sababu hapa ukiangalia shule yenye iko hapa mzuri ni shule yenye iko hapa mzuri za serikali ni Njiru Primary, na kuna ingine pale Jehova Jireh. Alafu hii yenye ililetwa na Mercy Gakuya, the former MP of Kasarani, of which is not in a good state. Inafaa ikue iwekwe sawa. Nitahakikisha kwamba watoto wenye wanasoma mbali huko wamerudishwa huko wanasoma karibu, ili maisha yao. Unajua sasa mtoto akienda shule pale anafika kwa class amechoka, hawezi sikia kenye mwalimu anafundisha. Kwa sababu gani? Ametembea long distance ama amekaa kwa hiyo gari for a long time, akifika pale amechoka. So hii ndio tutahakikisha kwamba tumekomesha ili watoto wetu warudi huku. Tutaboresha hii shule ya Chemichemi ikuwe kubwa that can accommodate our children wasome hapa. And also we don't have a serious public secondary schools here. Tutahakikisha kwamba tumeweka zingine hapa zikuwe mingi, and then Social halls where our youth can exercise their talents, we will ensure that we put them in place. I think we must make Njiru a better place by all means. Hatutaki siasa hapa. We don't need politics. We don't need cheap politics here in Njiru. Njiru is a town, a village within a city. For so long, we have been having around 6 MCAs here. This ward has been here for almost 30 years since it was formed, but there's no development has taken place here. Ni propaganda tu, MCA tunachagua hapa na tumbo zao ndio inaendelea kumea. Kama governor hafanyi kazi pia wanapewa pesa, wataki kuimpeach. Hiyo takataka tutaki this time. Hatutaki siasa ya pesa pia. Hiyo siasa ya pesa inamaanisha watu wanatununua, alafu wakishaenda pale wanaregesha ile pesa ambao walikuwa wanatumia kutupatia. So if you need development, we do away, we discourage this issue of handout. Hiyo ndio itatengeneza nchi yetu. Then another thing, tunaanza voter registration on 29th. I urge the people of Njiru to register their voters, they can confirm there. Kama una kura, unaweza badilisha, alafu I think mambo itakuwa sawa. Asanteni sana, ni hayo tu. Mungu awabariki.
Sawa.